Diamond Platnumz ametoa ushauri fulani hivi kupitia Insta story ya kwake, na ni ushauri ambao umefanya mpaka watu wakajiuliza mambo kadhaa kuhusiana na alichokuwa anamaanisha ama kilichokuwa kimefanya ama kimempelekea mpaka akaandika ujumbe huu. Sasa bana, kupitia Insta story ya kwake Diamond alikuwa ameandika hivi: "Disrespecting your body and wasting your money with different girls won't get you anywhere in life. No, when you all will be wise, find yourself a girl or two girls and settle down. Highest three girls, or if you are going through a lot, four is okay." Bana, tafsiri ya haraka haraka kuhusiana hiki ambacho Diamond alikuwa amekiandika ni kwamba kutoheshimu mwili wako na kupoteza hela zako kwa wasichana tofauti tofauti hakuta kupeleka popote katika haya maisha. Na akamaliza kusema kwamba sijui ni lini mtakuwa na busara ya kutosha ya kutafuta mwanamke mmoja ama ikizidi sana wawili ama hata watatu ikizidi sana. Lakini mwisho akasema kwamba na kama unaona kama umezidiwa zaidi na una uwezo zaidi pia ukawafanya wanne, alafu sasa ukawa nao katika maisha yako. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wana historia ndefu sana ya kuwabadilisha wanawake. Yaani toka amekuwa star bana, kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na mahusiano yake. Baadhi ya wasichana ambao amekuwepo nao kwenye mahusiano, wengine ni mastaa, wengine sio mastaa. Yaani ni wengi sana ambao tukiamua kuitaja list inakuwa ni ndefu sana. Sasa ni moja kati ya wasanii ambao pia watu wengi walikuwa wanajua kabisa kwamba Diamond kwenda kusettle down katika masuala ya ndoa itakuwa ni mtihani kidogo, lakini alikuja kudhibisha hilo baada ya kufunga ndoa na Zuchu. Ehe, takriban kama miezi kadhaa imepita toka alipotangaza kwamba ni wanandoa rasmi, lakini Diamond pia kama unavyojua ana mababy mamas takriban kama watatu hivi. Nazungumzia Zari the Boss Lady, kuna Hamisa Mobetto, lakini pia kuna huu mwanadada kutoka hapa 254 Tanasha Donna ambao wote Diamond ana watoto nao. Sasa kitu ambacho kimefanya mpaka andike ujumbe huu hapa ndio hakijaeleweka, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na comment na kusema kwamba Diamond atakuwa amefikia hatua ya kuwa mtu mzima mpaka kwenda kutoa maneno ya busara kama haya hapa, kusema kwamba itakuwa ni vizuri mtu utafute mwanamke mmoja ukatulia naye ama wanawake wawili na ikizidi sana hawa watatu, lakini pia kama unaona kwamba haitoshi kabisa kabisa, tafuta kama wanawake wanne, kaa nao, sema kwamba kubadilisha, yani kutoheshimu mwili wako na kuanza kubadilisha wanawake tofauti tofauti na kupoteza pesa zako hutokupeleka popote katika haya maisha. Sasa hii Insta story bana imefanya watu wengi wajiulize kuhusiana na kilichompelekea Diamond mpaka kuja kuandika haya. Diamond bana amekuwa ni moja kati ya mastaa ambao wameangaliwa na vijana wengi sana katika maisha ambayo anaishi na mfumo wake wa maisha ni kiujumla. Amekuwa akiinspire vijana wengi sana, lakini pia kufikia hatua ya kuanza kutoa ushauri hususan kwa masuala ya ndoa na masuala ya mahusiano kunafanya watu waanze kujiuliza, kwani Diamond amegeuka kuwa mshauri kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo ameviona katika maisha yake ambavyo anataka watu wengine pia wajifunze kutokana navyo, ama ameamua kukua tu kama ilivyo kwa vijana wengine. Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.